Naitwa Evergreen Elias Makongwa. Katika mradi huu ni msimamizi wa asilimia 10, yani ambazo ni nguvu za wananchi katika kuchangia huu mradi wa ujenzi wa stendi mpya katika halmashauri ya wilaya ya Songea hapa Lundusi. Shughuli ambazo tumefanya, ya kwanza ilikuwa ni kusafisha eneo, ikiwa ni pamoja na kung'oa miti na kuweka eneo liwe safi, yani kufanya ile leveling, yani kusawazisha eneo ili liwe tayari kwa ajili ya kuanza kwa shughuli nyingine kama kuchimba msingi na hatua nyingine za ujenzi. Kwa shughuli nyingine ambazo tumefikia mpaka sasa hivi ni kama pia unavyoona hapa, tayari tumeshaingiza maji kama mchango pia wa nguvu za wananchi. Baada hapo pia tuna mpango wa kujenga store na pia ambao tutaanza sio muda mrefu kuanzia sasa, yani store ya muda kwa ajili ya kuhifadhia vifaa. Tutajenga pia choo cha muda pia kwa ajili ya wafanyakazi ambao watakuwa wanafanya kazi hapa. Pia tuna mpango pia wa kuchimba yani kama mabwawa au malambo kwa ajili ya kuhifadhia maji ili kuweza kuwarahisishia mafundi watakapoanza ujenzi, basi wasipate changamoto ya maji, kwamba maji tutakuwa tunajaza kwenye yale malambo, basi inakuwa rahisi mafundi kuyatumia hayo maji kiurahisi zaidi. Cha msingi labda kwa wananchi ambao wanaozunguka sehemu ya mradi huu, cha msingi ni kutunza zile mali au vitu ambavyo tutakuwa tunavileta hapa kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Maana tunajua kwamba hizo ni kama mali zao, maana mali za serikali kama pia ni mali za wananchi. Kwa hiyo labda kama hata endapo ataona labda kuna ubadhirifu, labda kuna mtu anafanya ujanja wote, ni vizuri pia kutoa taarifa mapema kwa viongozi ili waweze kuchukua hatua. Vivyo pia kwa watumishi pia, sababu pia mradi uko kwao, ni vizuri pia kutembelea mradi, hata saa nyingine hata kutoa ushauri wa mawazo, labda kufanya hivi kufanya hivi, ili angalau kuboresha mradi, na pia itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Ili pia vitu vikienda vizuri, basi inakuwa pia ni sifa pia kwa halmashauri nzima. Kuliko labda mtu kuona labda kilani labda pungufu fulani hapo anaacha kiingia hapo baadaye anakuja kulaumiana, inakuwa sio vizuri. Sababu kama kuna changamoto, kama anatembelea, kama kuna mawazo au ushauri, basi anaweza kutoa mapema ili uweze kuchukulia hatua mapema na hatimaye tupate mradi ambao utakuwa mzuri kwa halmashauri yetu ya wilaya.